Naam, mpenzi mtazamaji wa Cheni TV, kipindi chako Sherehe Yako. Tuko na Mr. and Mrs. Haule. Habari zenu jamani?
Salama.
Hongereni sana.
Asante sana.
Hongera sana tena sana sana.
Shukrani sana.
Labda unasemaje siku yako ya leo? Yaani unaizungumziaje?
Ni naweza kusema it was perfect. Imefana sana, tumeenjoy mziki mzuri, MC yuko vizuri, everything was just perfect.
Unazungumziaje siku yako ya leo?
Nashukuru MC alikuwa perfect sana, ndio hicho basi kingine yani. MC alikuwa good.
Nashukuru sana. Naweza kuambia watazamaji wetu kwa mara ya kwanza Haule alikuona wapi?
Kwa mara ya kwanza aliniona kwenye harusi ya matroni wangu.
Wewe ulikuwa kama nani?
Nilikuwa kama maid. So from there everything that happened, it's a history.
Miaka mingapi?
Mitatu.
Bwana Haule, hongera sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru mno.
Yaani jamaa kumbe mkweli, yaani ndani ya miaka mitatu kachukua ngoma jumla.
Kweli kabisa.
Unataka kuambia nini ambao wanatarajiwa kuolewa? Wawe na vitu vigezo gani ambavyo wametumia mpaka ule umeamua kukuoa? Unahisi ni vigezo gani?
Kikubwa, mwanamke unajitambua kwa sababu unaenda kutengeneza familia yako mwenyewe. So wanaume sasa hivi hawaangalii sura, wanaangalia if you are a helper. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa. And above all, make sure mtu ambaye unakuwa naye you're happy with him or you're happy with her.
Basi tunatakia kila la heri.
Asante sana.
Mmependeza sana. Gauni lako mmepata wapi? Umenunua wapi? Sehemu gani?
Nimenunua My Wedding Solution.
Mmependeza sana.
Asante.
Basi mpenzi mtazamaji wa Cheni TV, tupate nafasi ya kuongea na Matron. Matron, habari yako?
Salama.
Bi harusi amekusifia, amesema jamaa Haule amemuona kwenye harusi yako wewe na mheshimiwa hapo. Hizi habari ni za kweli au anakusingizia?
Ni za kweli.
Alikuwa kama nani siku hiyo?
Alikuwa kama maid kwenye send off yangu na ni rafiki yangu pia, nilisoma naye O level, kwa hiyo nikawachagua baadhi wanisimamie kama maids kwenye send off yangu.
Haule akaona. Haule ndo akamuona.
Haule ni kama ndugu yangu pia, ni kama binamu yangu. Kwa hiyo alimuona kupitia kwenye hiyo send off yangu.
Hongera sana.
Asante.
Sisi tunasema kwamba kuna thawabu unapata kwa Mungu kwa sababu Haule amempata mke wake kupitia wewe. Unazungumziaje kuhusu hilo?
Namshukuru Mungu kwa kweli, maana naona ndo baraka ambazo amemjalia, yani kupata mke kupitia mimi. Kwa nawaombea Mungu apate kuwasaidia, atimize kila haja ya mioyo yao.
Basi tunatakia kila la heri.
Amina.
Mpenzi mtazamaji wa Cheni TV, kipindi chako hewani, Sherehe Yako, tunao baadhi ya mastafu wenzake bi harusi wetu. Mambo vipi?
Safi.
Jitambulishe kwa jina.
Kwa majina naita Tamika Peter Mwenya Samwamba Matingo.
Mnafanya kazi naye bi harusi?
Ndiyo, tunafanya naye kazi bibi harusi Leticia Nyato.
Mna muda naye mingapi tangu yuko kazini na wewe na yeye?
Tuna muda naye miaka 3, lakini mimi nina muda naye mwaka mmoja tangu nimeanza kufanya kazi hapo.
Unamzungumziaje bi harusi?
Leticia ni mtu mzuri, mtu wa watu, mchapakazi, mwema. Ni mtu mzuri ambayo kampani yake huwezi kuitaka kuikosa. Yuko vizuri sana. Kwa hiyo bwana shemeji amepata mke bora. Hivyo basi tunamtakia maisha mema ya ndoa. Hivyo basi.
Asante. Basi tunao marafiki wengi wa bi harusi. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Constancia Sanga, ni mfanyakazi rafiki wa Leticia, rafiki yake kipenzi, yani rafiki yake wa karibu. Nampenda sana Leticia.
Unamwambiaje?
Namtakia kila la heri kwenye ndoa yake, akawe mke mwema, akazaliane.
Asante. Basi bado tunaye marafiki ya wote ambao wanafanya naye kazi. Mambo?
Safi.
Unaitwa nani?
Bright Isaias.
Unamwambiaje bibi harusi?
I wish her all the best in her new journey. Nampenda sana na tutamiss maisha yake ya kuwa single. Lakini tunamtakia kila la heri.
Umeolewa?
Bado.
Unasubiri?
Tunajipanga bado.
Basi kila la heri, Mungu atakupa wa kwako.
Asante.
Basi ni usiku mzuri, lakini bado tunatafuta nani mwingine wa kusema neno. Tunatafuta mtu wa kusema neno mwingine katika usiku wa leo. Tunaye hapa, habari?
Habari.
Mzima?
Mzima.
Bwana harusi unamhitaje?
My cousin brother.
Unawaambia nini?
I wish them all the best, happy married life and nawapenda.
Asante sana.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Cheni TV, kama ulivyoweza kuona baadhi ya marafiki wanaofanya naye kazi bi harusi wetu, basi tunawatakia kila la heri. Asante sana Salmbogo, asante sana Phil kwa ajili ya picha.